Leo hii katika matokeo haya yaliyotangazwa, zipo shule katika mikoa mbalimbali ambazo hazina darasa la tano. Wanawachukua watoto wa darasa la sita wanaenda kufanya kama watoto wale wa darasa la nne. Halafu unaona wamefaulu sana. Tumesema hili liwe ni mwanzo na mwisho mwaka huu.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Charles Msonde, wakati akizungumza na maafisa elimu kata, maafisa elimu wilaya na wakuu wa shule za msingi na sekondari mkoa wa Manyara katika kikao cha tathmini ya utekelezaji wa shughuli za uboreshaji na usimamizi wa elimu msingi na sekondari uliofanyika mkoani Manyara, amesema zipo baadhi ya shule ambazo zimekuwa zikifanya udanganyifu wakati wa ufanyaji wa mitihani, ikiwemo wanafunzi wa darasa la 4 kufanyiwa mitihani na wanafunzi wa darasa la 6, hivyo kufanya udanganyifu na watoto kushindwa kuwa na uelewa wanapokwenda madarasa ya mbeleni. Katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Manyara kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Angellah Kairuki Charles Makongoro Nyerere amesema serikali kwa mwaka 2020-2023 itajenga shule mpya za kata 184, moja kwa kila halmashauri nchini, na shule 5 za bweni za wasichana katika mikoa mitano hapa nchini.
Ipo changamoto tumesema watoto wetu wanatoka hawajui. Baadhi yao wanatoka hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu darasa la kwanza wakimaliza. Hali ilivyo hivi, mnafahamu watoto hawa wakitoka hawajui kusoma na kuandika na kuhesabu, ugonjwa ule unapitiliza mpaka darasa la nne. Kwa sababu wakitoka darasa la kwanza hawajui, wanasukumwa hivyo hivyo la pili, la tatu, ugonjwa ule unafika darasa la nne. Leo hii katika matokeo haya yaliyotangazwa, zipo shule katika mikoa mbalimbali ambazo hazina darasa la tano. Yaani wote wamefika darasa la nne na hakuna darasa la tano. Sasa hapa si inakuwaje yani? Kwa sababu tumechukulia ni jambo la kawaida, unafundisha, unafundisha, amejua, hajajua, tunakwenda la pili sukuma, la tatu sukuma, la nne hakuna darasa la tano. Na wengine kwa sababu wakishaona hali ni mbaya wanaiba ye darasa la nne. Wanajua amesukuma, amefika darasa la nne, hali ni mbaya, wanawachukua watoto wa darasa la sita wanaenda kufanya kama watoto wale wa darasa la nne. Halafu unaona wamefaulu sana. Hawa watoto wanaingia darasa la tano, hamna, inaanza tena sukuma sukuma sukuma, darasa la saba wote wanatoka hawajui kusoma na kuandika. Tumesema hili liwe ni mwanzo na mwisho mwaka huu. Watoto wote wa darasa la kwanza tunawapokea wote katika Key Performance Indicator, mwalimu mkuu wa shule ya msingi na walimu wako, watoto wetu wote wanaoingia darasa la kwanza ni lazima wote wajue kusoma, kuandika na kuhesabu. Na tutakuwa tunafanya kazi ya kupimana. Wewe kwako unawapima kila siku, lakini kata watapima kila wiki, wilaya na mkoa watapima kila mwezi, na sisi tutapima kila baada ya miezi mitatu. Maafisa elimu wa mikoa tumekubaliana kila baada ya miezi mitatu tutakutana Dodoma kufanya tathmini, watuambie wangapi wamejua kusoma na kuandika, wangapi bado, kila baada ya miezi mitatu, na kwa nini na hatua gani zimechukuliwa. Tumesema katika shule yako kama kuna wanafunzi wa darasa la kwanza ndio wote wajue kusoma na kuandika, na kama wapo wa darasa la pili walikuwa hawajui walipita, ni wote wajue. Kama wapo wa darasa la tatu wote wajue. Kama wapo darasa la nne wote wajue. Kama uliwaacha tu swaga swaga swaga, wote wajue. Sasa jambo hili hatuwezi tena tukaliacha liendelee.
Katika mwaka 2022-2023 serikali inategemea kujenga shule mpya za kata 184, moja kila halmashauri, na shule 5 za bweni za wasichana kwenye mikoa mitano. D. Kuendelea kuimarisha miundombinu ya elimu ya awali na msingi kupitia mradi wa BOOST, ambapo jumla ya shilingi trilioni 1.15 zitatumika katika ujenzi na ukarabati Wa shule katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka huu wa fedha. E. Kuwapa vyombo vya usafiri maafisa elimu kata, pikipiki, halmashauri, mikoa pamoja na wadhibiti ubora. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, sikutumwa hili na Mheshimiwa Waziri, lakini naomba tu kuuliza, maafisa elimu kata wa kike mmeshafanya mazoezi ya kupanda pikipiki au tutaleta ajali? Ajali oye! Pikipiki oye! F. Kutoa posho maalum ya uongozi kwa wakuu wa shule za msingi na sekondari pamoja na maafisa elimu kata.